Na sura ya furaha kabisa, tabasamu tele chini ya chumba cha nne cha sakafu ya moyo wangu. Leo nimefika maeneo ya Kimara Temboni. Kilichonileta ni hapa La Comida Park, eneo ambalo ni tulivu, lina vyakula tulivu, vyakula vya kisasa, vyakula vya kiasili, vyakula vya kimataifa. Na mimi nitakwenda kule jikoni kukutana na chef mahiri kabisa, mtaalam, mwalimu, atuonyeshe leo amewaandalia nini nyinyi watazamaji ambao mnatufanya sisi tung'are. Hii ndio ITV bwana. Mpiga picha wangu ni Fredi Mbepo Gumbo Gerard yuko upande wa sauti. Tutaona kule jikoni La Comida Park. Kumbuka hapa ni Kimara Temboni. Njoo na familia yako, njoo burudike, lakini njoo ule kwa kuonja. Tembea uonje, sio tembea uone. Twende ndugu yangu, mwanangu, mimi siamini ujue ninachokiona hapa.
Naam. Hautaamini kama nilivyokuambia kwamba La Comida ni jina ambalo linabeba chakula, ni sehemu ya chakula.
Hii menu ya leo kwanza hii kwa ajili ya watazamaji wetu inaitwaje hii?
Hii ni mixed grill, La Comida mixed grill.
La Comida Mix Grill.
Ya, ukiangalia ndugu mtazamaji, hapa tuna beef mutton. Hii beef mutton ni nyama ya mbuzi ambayo ni mutton. Then tuna chicken breast. Hii ni chicken breast ndugu watazamaji. Hii breast tunaenda kuifanyia marination, tutaigrill. Vile vile hapa tuna beef medallions ndugu watazamaji, tuna beef medallions, hii ni nyama ya ng'ombe. Tutaifanya marination, tutaenda kuigrill. Hapa vile vile ndugu watazamaji tuna chicken roll pop. Hii chicken roll pop tunaenda kuweka kwenye beta, hii inaitwa beta hii. Ndugu watazamaji, hii inaitwa beta. Tutaitosi humu kwenye beta and then tutaifry, mtaona mambo yatavyokuwa.
Mchanganyiko wa nini kwanza hiyo beta?
Huu mchanganyiko wa beta.
Au ndio siri ya kambi tunasema? Ndio vitu vingine utakiwa utoe siri.
Okay, ngoja, of course ni recipe yangu. Hii ni La Comida recipe, ngoja niwagusie tu kidogo. Hapa kuna maziwa fresh, kuna wheat flour na dash of white wine kwa sababu hii ni white meat. Kwa hivyo naomba niishie hapo, mseme mkaiba recipe yangu.
Kweli.
Hii ni butter, hii ni fresh milk, hii ni cinnamon, hii ni vegetables ndugu watazamaji, hii ni leeks na celery. Hii ni chopped onions, hii ni rosemary. Hii vitu hapa tunaenda kutengeneza, tutatengeneza red wine, mtaona jinsi nitavyofanya combination yangu. Hii sauce mtakutana nayo kwenye plata yangu mixed grill hivyo. Hizi mboga mboga itakuwa sauteed vegetables, mtaziona kwenye plata yangu wakati nafanya arrangement. Kwa hiyo ndugu watazamaji, karibuni sana. Mjisikie mko nyumbani La Comida Park.
Hii ni nini kwanza? Maana nitaka niipige sasa hivi.
Hii ni red wine. Hii ni red wine. Ambayo tunaweza inatumika mtu anaenda kutengeneza red wine sauce ambayo tutapour on top kwenye hii medallions.
Inatumika humu? Ninachokusihi mtazamaji wa kipindi bora cha mapishi ITV Super Brand, mimi mzee wa Kishimundu Sande mwana wa Temba, mzee wa Manjumate, nakaa pembeni. Namwacha mshikaji Godi, mtaalamu hapa, shefu mkuu. Usiondoke kwenye runinga yako, baki na Godfrey Msela.
Mpenzi mtazamaji, sasa tunaanza kutengeneza mix grill yetu, La Comida mix grill. Tunaanza kwa kuweka mafuta kwenye grill yetu. Grill yetu liko tayari standby kabisa, lina moto. Liko standby kabisa kwa kufanya grilling. Haya, unaoshika mkono wangu mafuta kwenye grill yetu, paka paka namna hii. Nzuri kabisa. Naanza kuchukua hii inaitwa beef medallions. Ndugu mtazamaji, hii ni La Comida beef medallions. Naanza kuchoma. Namna hiyo. Mpenzi mtazamaji, kinachofuata ni chicken breast. Hii ni chicken breast. Naifanya grilling kwa ajili ya La Comida grill platter, au unaweza kusema mix grill, La Comida mix grill. Hii ni nyama ya kuku. Hii ni beef medallion, hii ni chicken breast. Mpenzi mtazamaji, beef medallions zetu tayari pamoja na chicken breast grilled tayari. Tumesema kwamba hii ni La Comida mix grill. Kwa hiyo kwa awamu ya kwanza tumemaliza, tunaenda kuangalia awamu ya pili ambayo baadaye tutakuja kuunganisha ili tuweze kupata La Comida mix grill. Hii ni chicken breast kama nilivyoeleza hapo awali, pamoja na beef medallions ambayo Ambayo hii ndo tunaenda kuunganisha inakuwa mixed grill yetu. Mpenzi watazamaji, hii ni chicken roll pop, niko tayari kuikanga kwa ajili ya La Comida mixed grill. Kwa hiyo hapa kitendo kinachofuata ni kuikanga hii, ndugu watazamaji, chicken roll pop tunaitumbukiza kwenye beta kama hivi mnavyoona, ndugu watazamaji. Tunaweka pembeni. Mpenzi watazamaji, tunaanza kukanga chicken roll pop yetu. Ndugu wapendwa watazamaji, tunaposubiri chicken roll pop kuwa tayari, tuendelee na beef mutton. Beef yetu mutton ndio hii hapa. Kama nilivyokueleza hapo awali, hii ni nyama ya ng'ombe, ya mbuzi ambayo inakuwa na combination ya mboga mboga. Hebu twende tuangalie inavyopikwa. Wapenzi watazamaji, tunaweka mboga mboga, beef mutton, salt kidogo. Kinachofuata sasa katika hii beef mutton tunaweka garlic and ginger. Salt kidogo. Wapenzi watazamaji, wakati beef yetu mutton inaendelea hapo, chicken roll pop zetu zipo tayari kwenye kukanga, bado kuzitosi kwenye sosi. Tutaona hapo baadaye jinsi tunavyozitosi kwenye sosi na vinavyokuwa. Wapenzi watazamaji, tunaendelea na beef mutton yetu. Beef mutton yetu. Baada ya kuweka mboga mboga, garlic, ginger na beef mutton, tunaweka tomato paste. Wapenzi watazamaji, hii ni tomato paste. Baada ya hapo kunafuata leeks and celery. Hii ni leeks and celery, ni herb fresh. Tunaweka kidogo kwenye mchanganyiko wetu hapa, kwenye beef mutton yetu. Baada ya hapo tunakoroga kidogo. Koroga. Baada hapo, ndugu watazamaji, hii inaitwa beef stock. Beef stock hii hapa tunaweka kwenye matani yetu. Tunaacha na iingie, yani tunaacha ingie kwenye nyama ili upate ile taste kamili, ndugu mtazamaji. Mtazamaji, wakati beef mutton yetu inaendelea, tunaendelea kusort vegetables. Vegetable sauteed ni broccoli na cauliflower. Mpenzi mtazamaji, naenda kuisort kwa kutumia garlic, kwa kutumia butter na salt, pepper. Na hii ni butter tunaenda kuweka kwenye pani yetu kwa ajili ya kufanya sauteed vegetables. Tunachukua chopped onions. Hii ni chopped onions, mpenzi mtazamaji, tunaweka kwenye butter yetu namna hiyo. Mpenzi mtazamaji, hii ni broccoli vegetables na cauliflower, tunasote namna hiyo. Ndio hicho kinaitwa sauteed. Ndugu mtazamaji, vegetables zetu ziko tayari. Hii ni La Comida sauteed vegetables, mpenzi mtazamaji, tunaiweka pembeni kidogo kwenye sahani. Mpenzi mtazamaji, tunaendelea hatua inayofuata, tunatengeneza red wine sauce. Tunaendelea. Pani yetu ishapata moto. Tunaweka butter, tunatengeneza kitu kinaitwa roux. Hapa tunatengeneza kitu kinaitwa roux. Hii ni butter, tunaweka unga ngano. Sasa ninapotaja roux, hii ndo roux hii yenyewe hii. Hii ndo roux. Hii hapa ndo roux ambayo tunaitafuta. Baada ya hii roux tunakuja kupata kitu kinaitwa white sauce. Tunapataje? Baada ya kuweka maziwa. Mpenzi mtazamaji, baada ya kuweka maziwa kama hivi, tunapata kitu kinaitwa white sauce. Na hii white sauce tumetumia kwenye hii red wine sauce kwa sababu ya consistency, tupate uzito. Sauce yetu iwe nzito ili iweze kukamata vizuri kwenye chakula chetu. Unaona hii sauce ina form inakuwa nzito nzito kama hivi. Unaona eh? Inakuwa nzito nzito namna hii. Kwa hiyo ukiweka kwenye chakula inakuwa ina muonekano mzuri. Tunaweka na cinnamon kwa ajili ya taste. Hii ni cinnamon, tunaweka kidogo dash of cinnamon. Baada ya cinnamon tunaweka Rosemary kwa ajili ya taste. Koroga kidogo. Baada ya rosemary tunaweka sasa ile red wine ambayo ni wine given name kwenye sauce. Ndio maana tunaita red wine sauce. Maana yake tunasema given, maana yake hii ndio inasikika sana. Sauce yetu tayari. Sasa tunaenda kumalizia, wapenzi watazamaji, tunaenda kumalizia chicken roll pop wetu, tu arrange La Comida mix grill. Wapenzi watazamaji, hii ni Comida chicken roll pop. Tunaenda kuweka kwenye pani kwa ajili ya kumalizia na sosi ili tuweze kukamilisha mix grill yetu. Mpenzi mtazamaji, hii ni sauce. Hii inaitwa chili ketchup tunaweka. Tunaweka na fresh chili. Sasa tunaenda kwenye mpangilio wa mix grill yetu. Kama unavyoona nimeshaweka sauteed vegetables na beef mutton kwenye La Comida mix grill. Tunaendelea kupanga. Hii ni chicken roll pop. Endelea kupanga mpenzi mtazamaji. Kama unavyoona chicken roll pop yetu. Namna hiyo. Hiyo ndio chicken roll pop. Mpenzi mtazamaji, hii ni beef medallions. This is beef medallions. Hiyo ni chicken. Hii chicken grill na hii ni beef medallions. Hii ni yellow banana mpenzi mtazamaji, yellow banana stick. Hii ni yellow banana stick. Hii green beans tunaweka kama garnish. Mpenzi mtazamaji, hii ni chili sauce ambayo inatumika kulia mix grill yetu, La Comida mix grill. Karibuni sana Kimara Temboni. Tupo Saranga, kwa barabara ambayo inaenda Saranga, nyuma ya Niada Hall. Mimi naitwa Chef Godfrey Msela. Karibuni sana. Namba zetu za simu ni hizo hapo zinapita chini ya runinga yenu. Niko na ndugu yangu hapa mzee wa Manjumati. Karibu sana. Unaona La Comida mix grill yetu jinsi ilivyo.
Hichi kifurushi hichi mwanangu wanakula watu wangapi?
Hiki wanaweza kula watu paka wanne watano. Hii red wine sauce tunaweka on top kwenye ile beef medallions. Tunaweka on top beef medallions.
Na hii ni kitaalamu zaidi kwamba ukiwa unakula nyama hizi lazima uwe na hii.
Lazima ufeel hii taste. Yaani ukila ukichanganya na hii inakuwa very nice, very tasty. Ndio maana tunaweka on top kama hivi unavyoona ndugu mtazamaji. Kama hivyo. Tunaweka kwenye beef tu.
Na ni kwenye bifu tu, kwenye kuku hapana.
Kwa sababu hii ni red wine sauce inaenda na vitu vya red red. Au sio?
Sawa sawa.
Karibuni sana.
Naamini kabisa mtazamaji wa kipindi bora cha mapishi utakuwa umejifunza, na siku zote mimi wanapenda kuambia watu hakuna mgonjwa yoyote duniani ambaye anakataa chakula. Wagonjwa wanakataa uji tu. Sasa uji, piga hesabu uji kwanza una mvuto gani? Lakini piga hesabu mgonjwa wako uko taabani, alafu yule anasema hataki kula, mpelekee kisinia kama hiki. Kama hiki mgonjwa ataamka atakula, inawezekana na ugonjwa wenyewe ukaisha. Kwa jamani, tuwajali wagonjwa kwa pekee vyakula vizuri kama uongo mwanangu.
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Sasa mgonjwa unampa uji ndimu. Acha bwana mweke ndimu nyingi.
Yaani akikutana na kitu kama hichi sasa hiyo anapona.
Mweke ndimu nyingi. Sasa mambo gani?
Anakwambia mimi nina nafuu.
Tunanyanyasa tu wagonjwa. Sasa kwa kuwa mimi nimekuja hapa rasmi, hivi mfano nikisepa na hiki kisinia nyewe mtanifanya nini? Nisepe nacho? Bwana mwanangu, sasa sema neno la mwisho kwa sababu mimi nataka niondoke nacho hiki.
Ndugu watazamaji, neno langu la mwisho, napenda kuwakaribisha La Comida Park, kisiwa cha burudani. Tupo Kimara Temboni. Kama unaelekea Saranga, nyuma ya jengo letu pale ni Ada Hall. Ukija utakutana na La Comida Park. Mimi naitwa Chef Godfrey Msela. Tunawakaribisha sana sana. Muenjoy katika sehemu yenu ya burudani.
Mimi naitwa Sande mwana wa Temba, mzee wa Kishimundu, mzee wa Manjumati.
Karibuni sana.
Wewe endelea kula kwenye TV tu, asanteni.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.